Za Mbiu ya KTN. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, karibu. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka sasa anamtaka mkurugenzi wa upelelezi wa jinai kumchunguza naibu rais William Ruto kwa madai ya tuhuma za uchochezi na kueneza taarifa za uongo. Kalonzo alizungumza mapema leo baada ya kuwasilisha stakabadhi kuthibitisha umiliki halali wa ardhi ya ekari 200 inayohifadhi boma lake kule Yatta, ambayo naibu rais William Ruto alidai kuwa Kalonzo alinyakua kutoka kwa serikali. Kupitia mawakili wake James Orengo na Mutula Kilonzo Jr., Kalonzo amewasilisha malalamishi manne dhidi ya naibu rais William Ruto.
Our complaints are on four broad categories. One, incitement to violence, which is contrary first to Article 33 of the Constitution. Article 33 of the Constitution says that you have the freedom of expression, but it also adds that the reputation of every Kenyan must be respected. So that right does not extend to propaganda, incitement to war, or racial hatred, or to falsehoods that you may want to propagate as a politician. So this is a serious matter. We have gotten an assurance from the Director of Criminal Investigations, because nobody is above the law, that Mr. William Ruto will be required to come and record a statement to the formal charges which are now being prepared. And our team of lawyers are working together with the Director of Criminal Investigations to expedite this matter as quickly as possible. And we are going to participate in those proceedings on behalf of the Vice President.
Hali ya taharuki imetanda katika eneo la bonde la Kerio baada ya ng'ombe 80 kuibiwa hapo jana na kisha kupatikana na vikosi vya usalama vinavyoshika doria mpakani. Inakisiwa kwamba hali hii inachangiwa na utovu wa usalama unaoshuhudiwa katika eneo la Kapedo, hivyo kuathiri maeneo mengine ndani ya bonde hilo. Elvis Kosgei alizungumza na mbunge wa Marakwet Mashariki Kangogo Bowen ili kupata tathmini halisi.
Shukran sana mtazamaji, tunawajia katika eneo la Kerio Valley ambapo nitamhusisha mbunge Kangogo Bowen ili atupe tathmini hasa kuhusiana na jinsi mambo yanavyoendelea. Kuna hali ya taharuki, tunaambiwa kwamba kuna shule ambazo kwa kufikia sasa huenda kutokana na ile hofu ama hali ile ambayo imefanyika katika eneo la Kapedo, basi limeweza kushika kasi na kuweza kushikiwa kani hasa katika eneo hili. Tumesikia jinsi mambo yalivyofanyika kule Kapedo na hivi sasa tunaona katika bonde lote la Kerio hali ya wasiwasi yupo. Je, ni nini haswa inafanyika?
Ni kweli kuna hali ya wasiwasi eneo hili la Kerio Valley kutokana na ile mambo inaendelea na operation ile kule Kapedo. Na ile hali ya wasiwasi ni kwamba machangili wale wakora wengi wametoroka huko sehemu za Kapedo, wanakimbilia hapa Kerio Valley. Hapa ndo sehemu wanakuja kujificha, kama sio hapa Kerio Valley ni sehemu ya Baringo pale mahali inaitwa Arabal. Na utaona kwamba wale wakora wanakuja upande hii kwa maneno mawili. Kwanza wanakuja kuleta vita na vucho upande hii ili ku divert attention kule inaendelea kule Kapedo. Na hiyo ndio walifanya jana hapa sehemu ya Kaben location jana, wa majambazi karibu 10 wakiwa wamejihame walivamia Kaben wakachukua ng'ombe karibu 80. Lakini nataka nishukuru machief, maafisa wa salama hapa Kerio Valley, watu wangu wa usalama wasee wote upande wa Pokot na Marakwet ambao waliweza kuandamana na wale wakora wakawafuata mpaka wameweza kurudisha ng'ombe zote, ijapokuwa imebaki ng'ombe 16 peke yake. Hali ya wasiwasi bado inaendelea, manake leo kuna wanafunzi wachache sana wameweza kuripoti mashule, manake ile bunduki ililia hapa jana ilikuwa mingi na hakuna mzazi angeweza kupeleka mtoto yake shule kukiwa jana kulikuwa na wasiwasi mwingi sana.
So tunaomba serikali wakiendelea ku operation ile ya Kapedo ambaye sisi wote tunaunga mkono serikali kwa hiyo operation, pia wasisahau kwamba wale majangili ama walihama Kapedo walihamia Kerio Valley wengi.
Kwa hiyo tumeona kwamba mwaka uliopita nyie pamoja na viongozi mbalimbali mlitafuta njia mbadala na mkazima haya mambo hasa katika eneo ya Chesegon na mipakani kati ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet. Unafikiria kwamba suluhu ya kudumu ni nini kando na hiyo operesheni ambayo inafanywa na vikosi vya usalama?
Mwaka 2019 tarehe 30 sisi tulikuja mahali inaitwa Chesegon hapa Kerio Valley na tukaweka sahihi maneno ya amani tukiwa viongozi wa Elgeyo Marakwet County kiongozwa na Governor Tolgos, Professor Lonyangapuo wa West Pokot, wajumbe wote na MCA. Na nataka niseme kwamba tangu miaka miwili tumekuwa na amani hapa Kerio Valley tangu tuweke sahihi yale maneno mpaka juzi. Shida ile imetokezea haijatoka upande wa Elgeyo Marakwet County na haijatoka sehemu za West Pokot. Nataka nishukuru viongozi wa West Pokot, aswa Mheshimiwa Lochakapong wa Mheshimiwa wa Sigor, sababu alishikilia ile mkataba tuliweka. Ile shida tuko nayo hapa na hii imeanza juzi kidogo ni upande wetu wa Tiaty. Upande wa Tiaty ndio huko hakuna political goodwill. Tumekuwa na mikutano hapa Kerio Valley, tukikuja inakuwa ni mimi, Mheshimiwa Lochakapong, watu wa West Pokot, MCAs wa West Pokot, lakini hatupati MCAs na viongozi wa Tiaty. Na sasa hawa watu wa Tiaty ndio wanataka kutufurukia amani upande hii, lakini sisi tumeshirikiana na wasee wa Tiaty. Tumekuwa na kuna wasee wachache ambao wako tayari kuungana na sisi, na tangu wakati ule tumekuwa na mikutano hapa na pia tukafungua masoko, ile masoko ya Kolao ambao watu wetu wanaenda huko, soko ya hapa Chesegon, soko ya hapa Tot, na watu wetu wamekuwa wakienda Sago, wana cross Baringo, wanakwenda West Pokot na wanaendelea vizuri. Hiyo ndio mikakati tuliweka. Ya pili, utaona kwamba shule kama Tot High School, Secondary School hapa ambaye ni day school, tuko na watoto wengi wamecross kutoka Pokot, na hiyo utangamano tumefanya hata mpaka kwa board of management na wasasi wakikuja katika mikutano hizo hizo ndio inaleta watu pamoja. Na sasa ile tungesihi viongozi wa Tiaty Baringo County kiongozwa na governor wao, kiongozwa na senator wao, mjumbe Kamket na ma MCAs wakikuja pamoja, viongozi wakikuja pamoja, nafikiri amani itapatikana. Manake hatuwezi kuwa mimi kama mjumbe, gavana yuko pale, viongozi sisi pamoja, hata mimi watoto wangu wanasoma na shule moja na watoto wa Kamket. Watoto wetu hawawezi kuwa wako shule kule Nairobi na wale watu ambao walituchagua sisi, watoto wao ndio wako na mabunduki hapa Kerio Valley, ndio wanavigana, ndio wanafuatana na wizi ya ng'ombe. Sisi lazima tukue mstari wa mbele na tuone kwamba wale watoto wa wale watu wa hapa chini ambao walituchagua sisi wakatuweka hizi viti yenye tuko nayo, pia tuko na jukumu sisi kuona kwamba wamelelewa, wameenda shule vizuri. So ukiona Kerio Valley hii ya upande wa Marakwet mpaka West Pokot, tuko na mashule primary schools karibu zaidi ya 100, lakini ukienda upande wa Tiaty juko huko na primary schools kama mbili ama tatu, ambayo tunataka tuulize viongozi wa Tiaty waweke misingi ya shule, wajenge makanisa ili watoto wa upande hiyo pia waende shule na wawache maneno ya wizi ya ng'ombe.
Asante sana. Ndio mbunge Kangogo Bowen akidadavua ni jinsi gani wanaweza kabiliana na utovu wa usalama ambao umeendelea kudumaza hali pamoja na uchumi hasa katika bonde la Kerio. Lakini amesema hivyo hata viongozi wakifanya mikakati kabambe kama walivyofanya mwaka 2019, basi huenda itatoa suluhu ya kudumu na kuweza kumaliza hii hali ambayo imeonekana kuvuruga utulivu. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, narejeshea pale studioni.
Asante sana Elvis Kosgei. Mtazamaji, tukisalia hapo kwenye masuala ya usalama ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya usalama ya bunge Paul Koinange amewaonya wanasiasa dhidi ya kutoa matamshi ya uchochezi. Koinange amesema watakaopatikana watachukuliwa hatua za kisheria. Amesema kisa cha Kapedo mpakani wa kaunti za Baringo na Turkana kinaashiria jinsi viongozi wanafaa kuwa mfano mwema katika jamii.
Leaders stop hate speech and they stop inciting people We are going to have a very peaceful country. So again, I want to tell my fellow brothers and sisters, leaders, please, let's stop inciting our own people, because human beings, once you incite them, you fuel anger and hate among them. So let us stop hate speech and continue working. As a matter of fact, I think this is the time they should be encouraging their own people to work hard. After coming for this big COVID-19 pandemic, why do we go again to start fighting instead of restoring the economy of the country?
Na ndugu wawili wa umri wa miaka 7 na 11 walifariki hapo jana baada ya kuanguka ndani ya shimo lililoacha wazi timboni na kujaa maji ya mvua katika kijiji cha Gekonge, kaunti ya Kisii. Marehemu Brian Ombisi na ndugu yake Junior Ombisi walikuwa wanachunga mbuzi baada ya kutoka shuleni. Inadaiwa huenda ndugu hao walikuwa wanacheza karibu na shimo hilo na wakateleza.
Tulitoka kanisa jioni, tukapita hapa kwa barabara, nkaenda kwangu. Kufika saa 3 ya usiku, huyu kijana akakuja kwangu, akaniuliza, uliona watoto fulani hapa kwa barabara vile nakaa kwa barabara? Nikamwambia hapana, sikuwaona, nkarara. Tena saa kidogo nkampigia simu, nkamuuliza mmepata? Ati hapana. Tukarara. Asubuhi tumeamuka, tumekuja hapa, tumekaa hapa, wametafuta huyu mtoto mpaka wamepata wote wawili hapa ndani.
Watoto nisikia wakuja wakasimama hapo juu. Pia walisimama hapo juu. Sister yake mkubwa akakuja kumwambia, bana Brian, toka hapo urudi nyumbani, muende na mbuzi nyumbani. Watoto hawakuenda, yeye akaenda kwa tinga tinga, mamake alikuja kwa duka yangu hapo. Sasa vile maybe vile mamake alikuja huko, watoto ndio walianguka hapa ndani.
This thing has caused a problem. There's a school here, next school. Children are passing through here. There's another neighboring school here. Children are passing from here. They are passing all through here. It seems that they won't cause another problem. Then another havoc here is that the residents of this place are also passing here. And it has seemed that more problems are going to occur here. More problems are going to occur here.
Na bila shaka ni taarifa ya kusikitisha mno mtazamaji, unamzaa mwana unamlea, alafu kisha anapofika umri huo anafariki tu kwa njia hiyo tatanishi kwamba ameanguka kwenye shimo. Wazazi tujichunge na ajali za aina hiyo. Tusonge mbele ambapo wanafunzi wapatao 300 wa gredi ya kwanza na pili katika shule ya msingi ya Lugulu AC eneo la Butula kaunti ya Busia wamepokea msaada wa barakoa kutoka kwa vijana wasanii wa eneo hilo. Wasanii wanasema wameamua kuchukua hatua hiyo baada ya kugundua kuwa wengi wao wanapitia hali ngumu shuleni kutokana na umaskini unaokumba familia zao. Walimu wa shule hiyo wameeleza kuridhishwa na hatua hiyo na kutoa wito kwa wahisani zaidi kujitokeza ili kuwasaidia wanafunzi wasiokuwa na uwezo wa kupata barakoa kutokana na hali ya umaskini.
Kulingana na venye kuko, kozi pia kuna wazazi wengine pia wajiwezi pia, hata kuafford hiyo maski inakuwa ni vigumu. Ndio nikaamua wacha nijinyime, nikatoa kitu kwa mfuko yangu, nikaamua nisaidie wanafunzi.
Hii ni idea ambayo tume come through, tukaona at least tuweze kusaidia wanafunzi, maanake tukipita barabarani tunapata wanafunzi wamejazana hapo hivi kuuliza mbona hamko shuleni bana, hatuna mask. So tukaamua sisi kama wasanii at least tukuje na hii idea ya kupatia wanafunzi mask na waweze kuingia shuleni waweze kusoma.
Nataka kushukuru msanii ambaye ametusaidia leo kutuletea masks kwa darasa la kwanza, grade ya kwanza, ya pili. Tulikuwa na wanafunzi 300 na wote walipata masks. Na tumekuwa na shida kwa sababu wazazi wa huku wengine hawana njia ya kupata pesa kununulia mask wanafunzi wa darasa la kwanza na la pili, kwa sababu ni watoto wanapenda kucheza na hizo mask huwa zinakatika kwa haraka.
Tuelekee Makueni sasa ambapo serikali ya kaunti ya Makueni imezuilia mifugo iliyopatikana mjini wote kama njia moja ya kuzuia wananchi kuachilia mifugo wao kuzurura mjini. Mifugo hao ambao wanazuiliwa katika uwanja wa soko la Kathonzweni watapigwa mnada katika muda wa siku 7 iwapo wenyewe hawatalipa faini na kuwaondoa mjini. Katika operesheni iliyofanyika katika mji kadhaa kaunti ya Makueni, zaidi ya mifugo 200 wanaojumuisha mbuzi, ng'ombe, kondoo na punda walizuiliwa. Kuwepo kwa mifugo wanaozurura mijini kumetajwa kama chanzo kikubwa cha ajali pamoja na mazingira machafu Makueni.
The issue with roaming animals is that we have issues like they cause accidents. We also have some trees that were planted along the town that the cattle are eating. So it was important because this is a public nuisance and it is also an environmental issue. We tackle it because we've already given them some improvement notice. They signed commitment letters to remove the cattle, but they have not done so. We are giving them 7 days. So after 7 days, we usually action, but we are giving them 7 days to come and pick.
Kwingineko, maafisa wa polisi wamenasa vijisanduku 158 vya pombe hatari katika mtaa wa Annex mjini Eldoret. Inadaiwa pombe hiyo imetengenezwa kwa kutumia kemikali ambayo ni hatari kwa matumizi ya binadamu. Kulingana na naibu kamanda wa polisi katika eneo la Kapseret, Francis Warui, mshukiwa mmoja amekamatwa akihusishwa na biashara hiyo haramu.
Tuliweza kupata habari ya kwamba iko watu wanatengeneza pombe haramu upande ya Annex karibu na miti moja. Tulipoingia pale kwa nyumba tukaweza kupata 148 cartons ya pombe inaitwa Nyota ikiwa packed na ikiwa ready for market. Pale pia tuliweza kupata drum moja ya ethanol ya kumaanisha ya kwamba hawa watu wanatengenezea hiyo pombe haramu pale ndani. Tulipata labels za company inajiita Nyota ya kumaanisha hiyo pombe inatengenezwa na hiyo company inaitwa Nyota. Ningependa kuambia raia wasikimbilie kukunywa pombe yoyote ambaye hajui imetengenezwa wapi. Ni hatari sana, sababu vile hiyo nyumba ilikuwa ni maajabu ukisikia hiyo pombe ya kwamba inatengenezwa binadamu aende akatumie.
Tukisalia papo hapo kwenye masuala ya pombe ni kwamba wanawake katika wadi ya Ng'enda, eneo bunge la Gatundu Kusini, wameandamana wakilalamikia unywaji wa pombe haramu ambayo imesababisha vifo vya watu watano katika muda wa majuma mawili. Wanawake hawa wanawalaumu wale wanaofaa kukabiliana na biashara ya pombe haramu katika eneo hilo, wakisema kwamba wamezembea kazini na huenda wengi wakapoteza maisha yao, na haswa vijana na wanaume, iwapo hakuna hatua itakayochukuliwa kwa dharura.
Tulikuwa kwa matanga ya kijana ambaye pia kijana mdogo ambaye pia yeye amekufa juu ya hiyo pombe. Alafu huko huko tukiwa huko kwa maombolezi, kuna kuja watu wanatuuzia pombe huko, wanauzia wale vijana. Hata wakati ule tulikuwa tunawapea chakula, hatukuona ni kama wao, tumeona wamekuwa tofauti juu si vile tulianza na wao. Sasa tunaomba mheshimiwa wetu pale huko, tafadhali kuja utusikize sisi wa mama juu tumeumia, tumeumia sana. Apart from kujaribu kuvumilia na vile maisha iko, tunaumia juu ya hizi pombe na hizo madawa, akuja atusaidie.
Kwa huu mwezi tumezika watu 6 na bado haijafika mwisho. Nauliza tutakaa hivi hadi siku gani? Nauliza Uhuru mahali alipo aje atupe usaidizi wa kumaliza hii pombe haramu.
Unapata tu saa 1 ya asubuhi mwanaume anakuja na slippers, anataka ulishe. Siku hizi wamama ndio tunalisha wanaume. Tumechoka na pombe hii Gatundu.
Watoto wetu sasa wamezeekea kama kwangu, hawana mabwana. Ukimwambia nenda uongee na kale ka kijana nani kazuri, anakwambia mama, huyo kazi yake ni kukojoa. Wengine hata alipupulia kwa sahani. Unastuka sasa, unampeleka mtoto wako akafulia mwanaume mafi. Eh? Akizaa nasari zitafungwa na tayari zishafungwa. Mwaka ujao hakuna nasari, watatoka wapi?
Haya mtazamaji, tunapotafakari haya ya wakazi wa Gatundu, tuelekee pwani ambapo madereva katika kaunti ya Mombasa wanalalamikia changamoto wanazopitia tangu ujio wa korona. Wanadai sheria zilizowekwa na serikali za kupambana na virusi vya korona zina ubaguzi. Tobias Chanja amezungumza na baadhi ya madereva hao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Miongoni mwa sekta ambazo zimeathirika pakubwa kutokea au kufuatia janga la korona tangia hiyo mwaka jana ni sekta ya uchukuzi. Ila kuna wadau katika sekta hii, hasa madereva wa masafa marefu na haswa wale ambao wanaendesha mabasi kutoka kaunti ya Mombasa hadi Nairobi na hata miji mingine mikuu katika Jamhuri ya Kenya. Wanasema kumekuweko na ubaguzi ikija katika sheria ambazo zimetolewa na Wizara ya Afya. Kwa mfano, wanazungumzia reli ya kisasa ambayo imekuwa ikibeba abiria wengi mno, ili hali upande wao wanasema kuwa wameambiwa wabebe abiria wachache, na kwa sasa wanalazimishwa labda kupunguza ile nauli ambayo abiria wanafaa kulipa, na hili wanasema limechangia pakubwa sana katika changamoto nyingi, ikiwemo baadhi yao kukatwa mishahara na wengine kusimamishwa kazi. Kwa sasa utaniruhusu tu nizungumze na msemaji wao pamoja na madereva wengine, labda kutoa tu hisia kuhusiana na hali ilivyo katika kaunti hii ya au jiji hili la Mombasa, na haswa madereva hao ambao wanategemea sekta hiyo. Karibu katika mahojiano yetu. Tuanze na majina yako na utoe hisia zako.
Ya, naitwa Salim Highway, nafanya na Modern Coast. Ya, mimi kwa sasa nawakilisha madereva wa mabasi kufuatana na hili janga la corona, imefanya kazi imerudi chini. Sasa ndio tulikuwa tunaomba serikali kama ingewezekana, ndio kuna curfew, ndio tunakubali kuna curfew, lakini sasa kama kuna curfew hatukatai, lakini abiria tubebe vile SGR anavyobeba, vile ndege zinabeba, kwa vile tunafuata masharti kama wale wale. Hiyo ndio tunaomba kikubwa sana kwa serikali.
Naam. Kidogo niruhusu labda niongee na mwenzako pia atuelezee majina yake, labda dereva wa basi gani na utoe hisia zako.
Sisi kwa jumla ni wanachama wa Double T Sacco, Tatama Sacco, Tute Sacco ambao tunawakilisha pande za Taita Taveta kutoka 001 mpaka 006.
Naam. Naam kabisa. Hiyo sako ndio jina lako?
Jina langu mimi naitwa Salim Rajab.
Naam. Naam, Salim Rajab. Labda sekta, kuna changamoto ambazo mmesema kuwa mnapitia sasa, sekta ya matatu, sekta ya basi. Labda changamoto hizi ni zipi?
Kwa kusema ukweli, kutokana na hii hatari kubwa ya ugonjwa huu ulioingia wa kisasa wa corona, ni watu wengi wameathirika. Si kwamba tu sisi watu wa matatu peke yake tumeathirika, lakini uchumi kwa jumla umeshuka chini. Tukiangalia zama za nyuma, kama sisi sasa watu wa matatu tulikuwa tunabeba watu 13, lakini kwa muda huu tunabeba watu 8. Katika ile idadi ambayo tulikuwa tunabeba watu 13, tulikuwa na percentage fulani ya kima cha pesa ambacho mwenye gari anataka, dereva pia pale pale atapata mshahara wake, kondakta atapata, mwoshaji gari. Sasa imekuwa ni changamoto kubwa kwa sisi sekta ya matatu sana.
Hivyo wamaanisha saizi gari hazioshwi.
Gari za osho, lakini sasa kuna ile kubanabana matumizi. Kama alikuwa tunampa 150, sasa inabidi tunampa 50 ama shilingi 100.
Lakini wenzenu wa mabasi vile vile wanasema nao wanapitia changamoto kubwa sana, na wamelinganisha, labda wanasema abiria wanaotumika ni wachache, abiria ambao mabasi haya yanabeba, ikalinganishwa labda na uchukuzi mwingine katika Jamhuri ya Kenya ambapo utapata abiria wamekuwa wengi.
Kusema kweli hawa ni wenzetu, maanake sekta ya transport ina include matatu, mabasi, malori, SGR na vinginevyo vingi. Bora tu iwe ni ima abiria wanapanda kwenye ile gari na wanasafiri kutoka destination moja hadi nyingine. Kwa hivyo sekta ya uchukuzi kwa sasa iko chini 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 sana. Kile ambacho tunamwomba Mungu sahihi ni kwamba mwaka tumeona bado ni mpya, kufikia leo ni tarehe 22, pengine mabadiliko yaweza kuja baadaye, lakini kama hali itakuwa hivi, sisi wa Kenya tunaumia kwa jumla. Kwa hivyo kilio chetu tunakituma kwa Mheshimiwa Rais na waziri wa uchukuzi, wakae chini waangalie jinsi vile tutakavyojinasua katika janga hili, maana hili janga ni letu, huu ugonjwa tushaukubali ni wetu, ima iwe vipi iwe vipi, tutakuwa nao, tutakufa nao, tutalala nao.
Utaishi nao, utakufa nao, utalala nao. Na mtupishe mwenzako pia pale majina yake, alafu ni wewe ama yule? Haya, majina yako tuanze.
Mimi kwa majina naitwa Rafael Zai.
Nani?
Rafael Zai.
Naam, Rafael.
Mimi nawakilisha Kaloleni.
Kaloleni kuna sako zote,
Kaloleni kule kwa mnazi.
tunawakilisha sako zote. Sasa changamoto yetu ni moja tu. Sisi bei yetu ni ile ile ya kitambo. Matajiri hawapati kitu. Lakini naomba kitu kimoja. Mimi langu linalonikera sana, huu ugonjwa tuko nao. Lakini linalonikera sana ni kwamba katika sekta ya uchukuzi kuna shirika kama SGR linabeba watu kama kawaida, na watu wanaoenda kwa SGR ni watu kama sisi, ni hawa wanabebwa na matatu. Kwa nini hapa kwa sekta ya matatu na mabasi tupangie social distance na wala bebe kama kawaida? Kwani kuna tofauti gani? Hata ndege naona watu wanabebwa kama kawaida, na watu sisi tunayopanda ndege. Kama ni ugonjwa tuubeba sisi tuupeleka kwa ndege. Kwa nini wale wa ubora kuliko sisi? Ama hapa mnyonge ni mtu wa kudhalilishwa? Sisi unajua tunaonekana kama wanyonge na wengine wanaonekana wamepewa kipaumbele ambao si haki kabisa. Na kila mtu ana majukumu. Hata haya magari unajua matajiri yanawashinda kwa mambo haya. Tutaomba jambo moja. Hii serikali ugonjwa tumeukubali.
Umeukubali wewe, mimi sijaukubali. Naam, nashukuru sana kwa maoni yako, hisia yako. Labda nipate wa mwisho tu azungumzie. Wewe ni dereva? Mimi nimekuona umepita ukatutazama tu kisha ukaja hapa. Wewe ni dereva?
Mimi si dereva, mimi ni OCS.
Ah, sawa.
Officer Commanding Stage.
Kidogo kidogo, acha nizungumze na mwenzako hapa. Wewe ni dereva? Tuanze na majina yako.
Majina yangu naitwa Michael Mashira Miano, mimi ni Msapere. Na by the way, mi rotation nimeikaa sana. Lakini mimi nashangaa kwamba sisi serikali imetuonea ile mbaya mbovu kwa sababu 1 meter apart kiti ati abiria anakaa peke yake. Alafu ile bei ambapo inatoa SGR na hii bei yetu ikubaliki na ingiani kabisa, abiria anaruka. Kwa hivyo sisi wenyewe si kama hasla tunaumia kabisa, na gava ijue kweli kabisa kabisa sisi wenyewe tumeumia ndugu yangu. Hiyo tu ndio tunaomba kabisa, na serikali iangalie kwa makini na iangalie utaratibu hiyo kabisa. Thank you.
Sawa. Ni hisia tu kutoka kwa madereva wa matatu na vilevile madereva wa basi kuhusiana na changamoto wanazopitia haswa tangu kuibuke kwa janga hili la korona, japo wanasema katika kazi yao au shughuli yao kila siku kumekuwa na swala la ubaguzi haswa inapokujia uchukuzi katika sekta ya reli na vilevile katika sekta ya magari. Haya ni matatu pamoja na basi. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Tobias Chanji, hadi kwako studio.
Asante sana Tobias Chanji kutoka huko Mombasa. Mtazamaji, tuelekee mapumzikoni mafupi, lakini nitakuwa narudi na mengi zaidi hivi punde. Usiende mbali.